Hey, mimi huwa sio rahisi nitembee nyumba za washirika. Lakini kuna vikesi vinatokea na vinavyotokea na watuma wazee.
The cases which happen and the way they happen, I just send the men, go, go, go and mend those people.
Kasuluhishe. Yaani kasuluhishe. Wawekeni wale watu vizuri. Wakishindwa wanaleta kwangu.
When they fail, they bring it to me.
Na wakishindwa sikimbii nyumba za ushirika.
And when they fail, I don't run to the houses.
Nisikilize mtumishi wa Mungu yeyote anakuwa na nguvu anapokuwa madhabahuni.
A servant of God, any servant of God, they have the power when at the altar.
Nikija kwako sina nguvu, nipo kwenye madhabahu yako.
When they come at you, I don't have any power. I'm at your altar.
Hata ukichukua panga unaweza ukanichapa, hata ukichukua fimbo unaweza ukanichapa, lakini nikikuita ofisini kwangu naweza kuongea ninavyotaka, naweza kuchukua mamlaka ninavyotaka, naweza kusema ninavyotaka.
When you take a machine, you can also cut me. Even you take a stick, you can beat me. But when you at my office, I can talk the way I want. I can take the authority the way I want. Speak the way I want.
Kwa nini niko nyumbani kwangu alikonipanda Bwana?
Because I'm at my home, where God has planted me.
Acheni kulaumu watumishi, maana siku hizi makanisa mengine sipendi kutaja, wanasema mnakimbia kimbia kwa manabii, ukipata shida wakutembelei.
Stop complaining about the prophet, because other churches nowadays, I don't want to mention them. You just run to the prophet. When you get the prophet, they don't visit you.
Unaendaje kwa watu ambao wakutembelei?
How are you going to people are not coming to you?
Nataka nikwambie, kama unakuja kanisani utembelewe na mchungaji, utembelewe na profeti, umeloba, umekosea njia.
I want to tell you this. If you go to the church so that you can visit by the pastor or a prophet, you have made the wrong way.
Ni nzuri hata profeti asipokutembelea, Roho Mtakatifu akutembelee, malaika wakutembelee, Yesu akutembelee.
It is better. When the prophet not to come to you, the Holy Spirit to come to you, the angels to come to you, Jesus to come to you.
Hivi kuna faida gani nikikutembelea?
What benefit when I come to you?
Mchungaji akakutembelea, akakutembelea kimwili tu, nimekuja tu nikusalimia kimwili.
The pastor comes to you only by flesh. I just come to greet you by flesh.
Hii haina maana.
It doesn't have any meaning.
Kutakuwa na maana nikikutembelea na ni Bwana ameniongoza nikutembelee.
There'll be a meaning when I come to you, and it's the Lord who has told me to come to you.
Kunakuwa na faida ukija kanisani.
There'll be a benefit.
Akiwa alifunga kanisani akakimbia Shinyanga, si mnakumbuka?
The prophet closed the church and went to Shinyanga.
Akaja akatafuta viongozi wangu, akasema baba yangu akiwa amefunga kanisa amehamia Mbeya.
She came. I started looking my leader. My spiritual father has closed the church.
Kwa sababu amehamia Mbeya, Bwana amesema na mimi nije niabudu hapa kwa Prophet Elisha.
Go to Mbeya. Because he's gone to Mbeya, God has spoken with me to come and worship here to Prophet Elisha.
Nikaletewa taarifa, nikamwambia ni nani huyo?
I was the information came. Who is that?
Nikakuwa fulani.
Somebody.
Nikamwambia mwiteni.
Go and call that person.
Kaja tukakutana, ananyenyekea, baba, nimekuja hapa, nimeamua niabudu hapa.
They came and met. She was humble. Father, I've come here. I've decided to come and worship here.
Mungu amesema na mimi usiku wa jana kwenye ndoto.
God has spoken with me at night in dreams. Always see this prophet.
Wapende watu, usiwaamini watu.
Love people. Do not trust people.
Ile upendo wako itakufanya ukae na Yuda, itakufanya ukae na Petro, itakufanya ukae na mnafiki, itakufanya ukae na mtu ambaye hakustahili ukae naye, maana utampenda.
Your love, it makes you and all the Peter and all the gospel. The people not deserve because you just love them.
Maana ukiamini watu atafanya kitu ambacho hutatarajia.
When you trust people, they do things that you never believe.
Utasema huyu ni fulani, ni fulani niliyetoa moyo wangu wote kumpa, ni utakufa.
You say, oh, is this that person? The one who gave the heart. You die.
So leo usiweke imani kwa mtu, usimwamini mtu yeyote, hata kama ni rafiki wa karibu, usimwamini mtu yeyote, lakini wapende, wapende walivyo.
Now, today, don't put faith in someone. Do not trust anyone. Even if it's a close friend, do not trust anyone. But love them. Love them the way they are.
Ukitaka kuwashinda maadui, wapende.
If you want to win over the enemy, love them.
Yule dada akaongea maneno mengi, akanyosha miguu, akakaa chumbani kwake, akafanya nne hivi, anasubiri prophet akampe pole pole, maana mtoto wake amepotea.
That girl, she was she relaxed and sat at the bedroom and crossed the floor to wait for the prophet to come and console because your daughter's lost.
Akakaa wiki ya kwanza.
Yeah.
Sasa mimi ni mwanaume wa shoka, mtu akinisema sinyamazi.
When someone says something, I heard, I came up.
Nikasikia mboyeye, nikavaa joho, nikajitokeza, nikasema kuanzia sasa sadaka ifanye kazi.
From now, the offering does not work.
Nisisikie mtu anasema nge.
I don't want to hear something.
Kama kuna mchango wa kununua speaker, changeni.
Contribute.
Amen. Kama maiki imekufa si sadaka, changeni.
If the mic is not the offering is contribute.
Puzi wewe, wanachukia. Prophet sijui hapa. Sadaka usiwape. Sadaka weka kwenye mkoba, nenda nao nyumbani.
Yeah.
Lini wamekupa likizo hawa? Lini wamekupa?
How many of them have
Wanakuja kwa prophet, nimebarikiwa.
I've been blessed.
Puzi wewe, mtu anakufa hapa madhabahuni.
Someone is dying at the altar.
Muulizeni mke wake usiku ana kazi ya kumkandakanda na maji ya baridi kiuno.
Ask his wife. She just have the work.
Amen.
Yeah.
Hivi mnammaliza.
They're destroying him.
Oh, prophet hapa anahitaji kitu hapa. Akifika nyumbani sio prophet.
He's not a prophet at all.
Naomba niseme hivi, huyu baba mnayemuona hapa akisimama hapa madhabahuni, mama prophet analamba mavumbi yake akimwambia, nakuheshimu baba, wewe ni babangu wa kiroho, you are prophet, I love you, atatii kila kitu.
Let me say this. The father you're seeing here, when he stand at the altar, she's the one who sat in the dust. I respect you. You're my spiritual father. You're my prophet. I love you so much. Yes.
Wakitoka hapa wakaingia kwenye ile gari Harrier, wote wawili, Wakifika nyumbani kwao, mama prophet anafungua mlango.
When they get out of here, entering that hurry car, The two of them. When they reach at their home place, she opens the door.
Jamaa akiingia ndani, anavua joho la uprofeti mlangoni, uchungaji, utumishi anaacha nje.
When he enters inside, he removes the prophecy aside at the door, at the pastor, all the services, it leaves out.
Akiingia ndani haitwi profeti, anaitwa mume.
When he enters inside, he's not prophet. He's called husband.
Kuna mtu ananielewa? Amen.
Can someone hear me?
Kuna mtu ananielewa?
Can someone understand me?
Amen. Huku madhabahuni ni mtumishi, akifika nyumbani mama prophet, nisamee nikutolee au nitolee mke wangu nisije nikaumiza watu.
At the altar is the servant of God. At home,
Akifika nyumbani, nikifika okay, ngoja.
after reaching at home,
Nikifika nyumbani mimi Elisha sio profeti.
when I reach at home, I I'm not a prophet again.
Mke wangu anaitwa Neema.
My wife is called Neema.
Neema nikifika mlangoni mwa nyumba yangu haniiti prophet, ananiita mume wangu, my husband, I love you, my husband, hamna chakula hapa, my husband, hamna chumvi, mume wangu sina kiatu, mume wangu sina nguo, nami nimetoka madhabahuni, rapa pa pa pa, pokea upako, pokea anointing, yeah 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 yeah.
When I reach at my door, Neema, she doesn't call me prophet. She calls me my husband. Mume wangu, nakupenda. Mume wangu, there's no food here. Mume wangu, there's no salt. Mume wangu, I don't have a shoe. My husband, I don't have clothes. And I'm from the altar. Yeah. Yes. Yes.
Alafu nafika nyumbani, mama anasema sijui upako, mimi siji upako, nataka chakula, nataka nguo.
And I reach at home. The mother said, anointing. I can't use anointing. I want food. I want clothes. Yeah.
Nikifika nyumbani, mke wangu ananiambia hivi, baba njoo, wewe ni prophet kanisani, hapa nyumbani sio prophet, wewe ni mume wangu, twende kitandani na haja na wewe, tuzungumze kitandani, nihudumie.
When I reach at home, my wife tells me this: Father, come. You are a prophet at church. At home, you're not a prophet. You're my husband. Let us go to bed. I need you. Let us talk at the bed. Do something for me.
Unaona aibu, muona anavyoona aibu. Unaona aibu wakati jana yenyewe ulikuwepo. Angalia, angalia, niseme nisiseme?
Let me say, you're feeling shame that the ones, when they reach at the garden of Eden, they do like this.
Anaona aibu. Ndio wale wakifika bustani mwa Edeni wanafanya hivi, wanafanya hivi. Endelea, endelea.
Continue. Yeah.
Ndio maana mume wako amekuacha, maana mkifika bustani wewe unafanya hivi.
That's why your husband hates you. Because when you reach at the garden of Eden, you just do this way. You sleep flat.
Endelea, endelea.
Continue, continue.
Si hapo. Nataka nikwambie acha ushamba.
I want to tell you, stop it.
Ndoa ni lazima pande zote kuchemka. Lazima moto utokee. Lazima ujishughulishe. Mwingine analala kama gogo.
The others sleep like a log.
Au mwingine anamng'oa miguu kama mboboroi, mguu yenyewe imekauka kama mboboroi kada. Harufu inayotoka pale utashangaa. Na kusaidia kwa jina la Yesu na upone leo.
Helping you in the name of Jesus so that you can be saved today.
Mwingine harufu inatoka mdomoni. Jamaa akipeleka hivyo anasikia harufu ya kinyesi, anasema
Some smells out here. They do this suicide.
Mungu wetu, tukitaka kufurahia Mungu wetu, lazima mioyo yetu isisimuke.
Our God, we want to enjoy our hearts should also when our hearts,
Inapochemka moyo moto ndani yetu, moyo wa Mungu unachemka moto.
the hearts of God also burns.
Kanisa linafananishwa na ndoa. Sisi ni bibi harusi wa kanisa la Yesu.
The church is like a marriage. We are the brides of God.
Tunapochemka kumfurahia Bwana, ndivyo Bwana anavyochemka kukufurahia.
When you just rejoice in the God, that is how God is happy.
Ukikutana na Yesu ukiwa una furaha, lazima moto utatokea.
When you meet Jesus, when you're happy, yes!
Changamkia, changamka ukutane na Bwana kwa miujiza. Yes. Wangapi wamenichukia?
How many hate me?
Punga mkono. Wangapi wananipenda bado? Amen. Au nafikiri nasema uongo?
Or do you think I'm not speaking lies?
Kuna wamama mpaka mmeachwa.
The women until you left.
Nakutana na hizo kesi sana.
I just meet with a lot of cases like that.
Na niseme huduma za kiprofeti sio huduma za kupiga piga chenga, za kusema kwa hekima.
Prophetic. It is not for only corners, corners. In talking humbly, you know.
Unajua sisi maprofeti tunanyooka.
As prophets, we just go straight. We just go straight.
Tunanyooka. Nini usichokijua?
What don't you know?
Ambaye anasema anatukana jamani, kuna watoto hapa. Hamna watoto.
They're children. There's no children here.
Au unaofikiri watoto?
The ones who think they're children, they're not children.
Sio watoto. Wamepita barabara za vumbi.
I've just passed those lorries are passed, things are passed through.
Malori wameshapita. Teksi zimeshapita. Alafu nasema watoto, hakuna wasichokijua.
Then you say the children, there is nothing they don't know.
Mama, kaa na mtoto wako, mweleze ukweli.
Mother, stay with your child and tell them the truth.
Usifiche fiche. Wewe unapoficha ficha, anakujua kuliko unavyojijua.
Don't hide to them. When you hide it, they know the way more than the way you know.
Anajua hiyo kitu kuliko unavyojijua.
They know more than the way you know.
Mweleze ukweli.
Just tell them the truth.
Kuwa wazi, acha maficho maficho.
Be free and open. Stop corners and hiding.
Huyo wamenichukia.
They have hated me.
Kuna watu nakutana na kesi nyingi.
I
Mama akienda kitandani, nataka nikwambie, tukienda huko bustanini, kama hujishughulishi hata sikupi raha.
A woman goes to the bed. Let me tell you, when you go to the Garden of Eden, if you don't do work, you won't get it.
Raha jipe mwenyewe. Kila mtu cheza uwanjani na mimi nicheze, kila mtu ajipatie raha yake. Sasa basi ushamba wewe. Au wale wengine ambao wanasema zima taa, zima hiyo taa bana, zima.
Switch off the light.
Puuzi wewe, umeokoka. Nataka niseme hivi, hili jambo ninalosema sio dhambi.
You are born again. I want to say this thing that I say, it is not a sin.
Ni Mungu ameanzisha.
God has started.
Ni Mungu amesema, imarika, nenda kamhudumia mume wako sawa sawa, nenda kamhudumia mke wako sawa sawa.
God has said,
Leo atanishukia.
today people hate me.
Nisamehe, nimekosea?
Forgive me. Am I mistaken?
Basi msamaha niliomba siombi tena. Kwa hiyo prophet, sijui madhabahu yako wasikie leo na viongozi wako wasikie.
Prophet, I don't know about your altar. Let them hear today and your leaders to hear.
Hata wasipochukua sadaka ni halali yako, kwa sababu unaweza ukawalisha watu dhambi wanapochukua, wanapoiba, wanapokuwa na tamaa, wanavuna laana, hawabarikiwi.
Even if they don't give it, it's yours. Because you can make people eat up sin when they take it, when they steal, when they have that greediness, they sow a curse, they're not blessed.
Na ukitaka kubarikiwa, kuwa mtu wa kutoa fungu la kumi, kuwa mtu wa kusapoti kazi ya Mungu.
If they want to be blessed, be a person who removing tithes, be a person of supporting the work of God.
Fungu la kumi sio halali yako.
Tithes is not yours.
Sisi hatuna shida hata usipotoa, hainihusu, inakuhusu wewe.
We don't have the problems. Even if you don't give, it doesn't concern us, it concerns you.
Tena mbaya zaidi, kule kanisani kwangu viongozi wangu ni wagumu sana.
The bad thing is, at my church, my leaders are very hard.
Hebu sema viongozi.
Leaders.
Sometimes nisameheni wanangu, msiende kunipiga, lakini hamniwezi, mimi ni baba. Washirika ni waaminifu kutoa fungu la kumi, lakini wale viongozi walio karibu na mimi ni wagumu, hujawahi kuona.
The leaders which are close to me, they're very hard to see.
Alafu wanategemea baraka.
They just depend on the blessing.
Ndio hawa wanazoelea nguvu ya mtumishi.
They're the ones who are getting used to the power of God.
Sijatuma kusema nisameheni viongozi, si ajabu mtamwambia prophet asinialike tena, nisameheni.
Forgive me, leaders of you. Forgive me. Do not hate me.
Msinichukie. Nasikia kusema moyoni, na mpokee tu mpone.
I just feel to say from my heart. And just receive it and get healed.
Nyie ni watakatifu.
You are saints.
Siwasemi nyie viongozi wa hapa, na wasema viongozi wangu kule nilikowaacha.
I'm not talking about the leaders of you. I'm talking the leaders where I've left them.
Wapo eti hata mkija mtawaona, wapo.
They're there when you come, you see them.
Kwa hiyo sio nyie.
They're there. But it's not you.
Sio nyie.
It's not you.
Kwa hiyo ni wagumu kutoa fungu la kumi.
Now, they're very hard in giving out tithes.
Na ndio maana wanazoelea nguvu ya Mungu.
That's why they're getting used to the power of God.
Alafu bado wanalalamika, mbona hatubarikiwi?
And they're saying, why you're not blessed?
Ndio hao wanafika mahali wanachoka nguvu ya mtumishi.
They're the ones when they've reached their tired of the power of God.
Wanasema mbona hatubarikiwi?
Why you're not blessed?
Mbona tumetoa?
We have given.
Mbona tumechangia hiki?
We have contributed this.
Mbona naona hasara?
We have seen.
Unaona hasara maana hutoi fungu la kumi kwa uaminifu.
You see that because you don't give tithes faithfully.
Na ukitoa unatoa ukinung'unika.
And when you give tithes, you just give it lamenting.
Hata kama prophet hajasikia, lakini Jehova yao amesikia.
Even prophet is not here.
Hata unayenikalii, unayenisikiliza, unapotoa sadaka, acha manung'uniko.
Jehovah's heart. Even the one that listens to me. When you give us offerings, stop lamenting.
Kuna baraka zimezuiliwa kwa sababu ya manung'uniko.
The blessings you have because of lament.
Toa kwa moyo wa upendo. Hata kama umetoa hujaona baraka, maandiko yanasema faili inaandikwa.
But not if you give it and not blessing.
Yuko aliyeahidi atakuletea.
Yes.
Yuko aliyeahidi atakuletea hizo baraka.
Yes.
Na kutabiria kinabii. Ila viongozi hapa ni imara. Viongozi hapa ni imara.
The leaders here are destroyed.
Hebu viongozi hapo wasimame.
All the leaders of here, should you stand up?
Yaani kama ukiwa tu kiongozi hahesabiki. Sasa kuitwa kiongozi maana yake nini?
To be called a leader, what does it mean?
Ni mtu anayempush, ni mtu anayebeba maono, ni mtu asikubali mtu adondoke.
Is the one who pushes, is the one who carries, is the one who doesn't want someone to fall.
Kuitwa kiongozi ni mtu aliye chini ya mtu, ni mtu anayenyenyekea chini ya mtu.
To be called a leader is the one who is under someone, is the one who is humble under someone.
Musa alifika mahali akachoka, Joshua akamtegemeza.
Moses reached someone and did get tired. Joshua grieved with her.
Mtumishi wa Mungu anapofika mahali hakuna pesa ya kusukuma huduma, anadaiwa, anatakiwa hiki na hiki.
When a servant of God reaches somewhere, there's no money for pushing up the service. He's having money here there. These are things.
Hamtakiwi nyie viongozi kumpa mawazo, mnatakiwa kumsaidia asiendelee kuwaza habari ya huduma, aendelee kuwaza roho za watu, asiwaze habari ya pesa ya kulipa wafanyakazi, kulipa walinzi, kulipa chochote, haimuhusu yeye.
You leaders are not supposed to give him. You're supposed to help him. Not to think about the service. To think about the spirit of people. To think about money. About to pay for this, to do this, and the pay, to pay everything. It does not concern him.
Ninyi viongozi mnatakiwa kubeba.
You leaders, you are the ones who are supposed to carry.
Kama umechaguliwa kama kiongozi, usifurahie kama tu ni kuitwa kiongozi.
If you're chosen as a leader, do not choose like being a leader.
Kiongozi ni kuwajibika.
A leader is doing what?
Wajibika uvune baraka.
Yes!
Wajibika uvune baraka. Na kutamkia leo viongozi mlioko hapa.
Yes.
Hapa ni watakatifu. Ongeze, maana huwa mnafanya. Lakini nawatia moyo, ongezeni leo bidii, baba yenu asiwaze habari ya watu.
So that your father may not think about people.
Amen. Fikiri prophet anawaza watu wanaopiga vyombo.
Prophet is thinking about the people beating out these things.
Mara huyu anasema napiga chombo, sipati maji.
This one says, I am beating this. I don't get water.
Inafika kwa prophet.
It is just a prophet.
Mara huyu